Basi na mimi nikaona leo nifike hapa niweze kuongea na wewe kuhusu mambo kadha wa kadha. Hebu tuambie ni kitu gani hasa kimetokea Dodoma kule wakati umeenda kwenye mkutano huo. Karibu sana.
Asante sana, asante sana Bwana Papa Sele. Mimi niseme tu kwamba tumejifunza mambo mengi. Kikubwa ilikuwa ni kikao cha viongozi wa kamati ya uendeshaji za wilaya zote katika mikoa yetu mitatu, mkoa wa Dodoma, Manyara na Singida.
Ndiyo.
Lakini kikubwa tumejifunza juu ya katiba ya chama cha walimu, tumejifunza masuala ya fedha na tumejifunza rasimu. Tumezungumza suala la rasimu inayohusu mikoa yetu mitatu, lakini hiyo ilikuwa inahusiana na viongozi wetu kama sisi wenye viti wa mikoa, wenye viti wa wilaya na waweka hazina. Lakini kwa upande wetu sisi wanachama kwa ujumla tumepata mambo kadha wa kadha. Tumezungumzia suala la nini chama kimefanya. Kwa mfano viongozi wetu wakuu kama makamu wa rais alikuwepo pale, katibu mkuu alikuwepo pale, naibu katibu mkuu alikuwepo pale, pamoja na mweka hazina wa taifa. Lakini kikubwa kilichojiri tulichopata ni suala la upandishaji wa madaraja. Suala hili limekuwa likiumiza sana vichwa vya walimu wetu kwamba kwa nini kwenye eneo fulani walimu wanapandishwa madaraja, kwenye eneo lingine hawapandishwi madaraja. Mkoa unaweza ukawa moja, lakini kuna vigezo vinne vinavyozingatiwa. Kigezo cha kwanza kabisa ambazo kinazingatiwa ni kigezo cha bajeti ya wilaya husika, kwamba tuna walimu, labda tuna madaktari, labda tuna manesi, kwa nini wanapandishwa wengine, wengine hawapandishwi? Lakini kikubwa ni bajeti, kwamba kwenye wilaya, kwa mfano Babati vijijini, bajeti yetu ikoje? Halmashauri ya mji wa Babati bajeti yetu ikoje? Hiyo ni la kwanza. Lakini la pili ni utendaji wako wa kazi kama mwalimu, kwamba kuna ile fomu ya OPRAS tunajaza kwamba utendaji huu, utendaji unakuwaje. Lakini lingine tunaangalia ikama ya walimu katika wilaya husika, kwamba je, walimu hao wako wangapi? Kulingana na budget tunaweza kuwapandisha walimu hao. Lakini lingine ambalo tumeliangalia, kigezo kingine tunachoangalia ni muda mtu kukaa kwenye daraja moja. Zamani ilikuwa miaka 3, lakini sasa hivi ni miaka 4, kwamba unatumikia daraja moja kwa muda wa miaka mingapi? 4. Kwa hiyo hivi vigezo vyote tumeviangalia, vigezo hivi kwamba mpaka mtu apande daraja. Saa nyingine sisi walimu tuelewe kwamba wewe umekaa kwenye daraja kwa muda gani. Hivi vipengele vyote vinafuatilia, ingawa chama kutokana na OPRAS kwamba huu mfumo wa OPRAS je, unapima vizuri? Hiki kigezo hatuzingatii sana, lakini vigezo hivi vingine vyote vitatu tunazingatia. Lakini pia maridhiano ya chama na serikali, kwamba kwa mwaka huu, wengine wanasema mwaka umeisha. Mwaka haujaisha, tunaanza bajeti yetu inaanza tarehe 1 mwezi wa 7, inaishia tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2021. Bado walimu watapandishwa, kwa sababu walimu wanasema mwaka umeisha. Mwaka bado haujaisha. Mwaka wetu huu wa bajeti tumesema walimu walioajiriwa mwaka 2013 na wale waliosahaulika wa 2014 watapandishwa madaraja. Hata tungefika Januari mwaka haujaisha. Kwa hiyo walimu wawe na matumaini kwamba watapandishwa madaraja, na rais kwenye maeneo mbalimbali amerudia kwamba walimu watapandishwa madaraja mwakani. Walimu walioajiriwa mwaka 2014, maana yake kwenye bajeti ya tarehe 1 mwezi wa 7 2021 ndio mwakani, ambapo ni mwaka wa budget, walimu watapandishwa madaraja. Wale walioajiriwa mwaka 2014 na wale waliopanda daraja mara ya mwisho 2015, hao ndio watakaopandishwa madaraja. Lakini pia serikali imezungumzia waraka mwingine mpya, waraka kuhusu mishahara. Waraka huu kuhusu mishahara haubadilishi suala zima la TGTS ya mwalimu fulani, labda TGTS. Hapana, katika waraka huu ni waraka wa tarehe 1 mwezi wa 8 2020. Waraka huu umewatambua au inatambua diploma za ADEM. Wale waliosoma diploma za ADEM wanatambulikwa na wanaingizwa kwenye mshahara. Diploma ya elimu ya watu wazima nao wanapandishwa mishahara. Ndicho kilichojadiliwa kwenye kilichoeleza waraka huo wa tarehe 1 mwezi wa 8 2020. Pia kuna suala zima la kutambulika sasa kwa wale waliosoma masters.
Masters ni leisures, lakini kwa sasa wale ambao wana masters wanapewa vidato viwili, sio wanapandishwa TGTS, vidato viwili, kwa maana ya kwamba kama ulikuwa E1, kwa hiyo sasa utakuwa E1, E2 na E3.
Yes.
Hapana, upandi daraja, maana yake vidato kwa maana ya kwamba E1, E2, E3 na E4, ndipo unaruka kwenda daraja lingine.
Ah, vidato.
Lakini sasa kama ulikuwa E1, sasa unapewa vidato vingapi? Viwili, unakuwa E3. Hicho ndicho ambacho tumekijadili kwa mapana. Lakini mengine ambayo tumezungumza huko ni swala la wale walimu wetu wastaafu. Wale walimu waliostaafu watapewa bati zao kwa upande wa chama. Mimi ndicho nilichokijifunza na ndicho ambacho tumekipata kutoka kwa viongozi wetu wa juu.
Sasa mwenyekiti, labda hilo swala la mabati kidogo limekuwa ni jambo ambalo nakutana nalo sana kwa wanachama wakiwa wanalihoji kwamba je, haya mabati kwanza kabisa yanatolewa kwa mfumo upi? Kwa mfumo wa fedha au ni mabati yenyewe wanagaiwa? Lakini pia hebu tujue leo kwamba katika mwaka huu wa fedha ukomo wa kuweza kupata mabati haya, labda tuambie ukomo wake ni lini, walimu ambao wamepanda madaraja ambao wamestaafu mpaka sasa hivi ni siku gani itakuwa labda ya mwisho, tuseme kwamba hapa sasa itakuwa ni mwisho ambao wamestaafu kuanzia tarehe kadhaa, mwezi kadhaa, watakuwa wamepata mabati yao mpaka mwezi kadhaa. Labda tupate uhakika wa jambo hili sana, maana watu wamekuwa wakiulizia sana jambo hili la mabati ya wastaafu. Karibu mwenyekiti.
Asante sana. Swala la bati za wastaafu, mimi ni wahakikishe walimu wastaafu wawe na imani na uongozi wetu wa ngazi ya juu ya taifa. Mwezi wa 10 mpaka ifike mwezi wa 10, ninajua asilimia kubwa ya walimu nchini wamepewa bati, hususan babati yetu tunayozungumzia kwamba walimu lazima watapewa bati zao. Mpaka sasa walimu mwezi huu 1370 tayari wameshapewa bati, na mwezi wa 10 nafikiri mambo yote yatakaa sawa. Walimu wastaafu wasiwe na wasiwasi, hawapewi bati kama bati, wanapewa 340,000, thamani ya bati 20. Asante sana.
Asante sana mheshimiwa mwenyekiti, basi tutahitaji maelezo yako kadha wa kadha katika vipindi vinavyofuata. Naona sasa hivi na shughuli nyingine hapa, umealikwa katika mkutano wa SACCOS, mambo ni mengi sana ndani, lakini nakushukuru kwa muda mchache. Mpenzi mtazamaji wa Msuya TZ TV, nakushukuru kwa kuweza kuitazama TV hii, na hayo ni maelezo machache tu ya mwenyekiti wa CWT wilaya ya Babati ndugu Erasto Israel. Nafikiri nitakuletea vitu kadha wa kadha vinavyohusu mambo yetu ya chama zaidi, lakini ndani kuna mkutano mkubwa kabisa wa SACCOS, Manyara Teachers SACCOS, na mimi naenda kukuletea habari hizo, nitakuletea punde mambo yanavyoendelea kule ndani. Asante sana cameraman Matandiko, nakushukuru sana, asante.
Asante sana.
Ombe wale walimu wote walioomba fedha za likizo na yale maelekezo ya awali ya maafisa elimu waliotoa kwamba mtoto wa chini ya umri wa miaka 3 hapewi nauli. Hilo suala tumelifuatilia kwa afisa utumishi na imeonekana dhahiri ofisi ya afisa elimu imekanusha kwamba ile taarifa iliyotolewa kupitia WhatsApp si ya kweli. Mimi niombe wakanushe wao wenyewe taarifa yao waliotoa, lakini pia ninawaomba walimu wote ambao wameomba likizo lakini hawakujumuisha wale watoto wa umri wa miaka 3, wafute hizo barua, waombe